Hapa ni Baba Lao TV na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu. Ebane, endelea kufuatilia Baba Lao TV ili kupata mambo zaidi na zaidi na pia kupata habari zile nzuri nzuri ambazo zinajaa ukweli ndani yake. Ebane, hapa tupo na CEO wa Umoja wa Marafiki. Atatueleza kila kitu na kila jambo. Blaza, mimi cha kwanza kabisa mimi nataka nijue kwanza jina lako. Nikuite nani?
Mimi naitwa The Boy Mr. Promoter.
Nani?
The Boy Mr. Promoter.
Anaitwa The Boy Mr. Promoter. Ndio yeye hapa. Blaza, wewe ndo CEO wa marafiki wa Umoja wa Marafiki kweli?
Ya, ndo mimi, ndo mimi.
Kweli?
Ya, kweli ndo mimi.
Cha kwanza mimi nataka nijue. Ili group lilianza lini?
Ili group lishakuwa na long time na sijui leo ni tariki 27 za mwezi wa 4 mwaka 2024. Nikizani sema tu nikizani tena itakuwa ulikuwa mwezi kama na huu ndo tulifungua group. Sasa sijui nimesahau mwezi, nikizani itakuwa ni mwezi wa 4 pia, ila mwaka ndo nimesahau, samani kwa maana mambo yameshakuwa mengi kwa siku ya leo.
Bwana jamaa amekumbuka tu mwezi lakini mwaka hajakumbuka. Huyu jamaa na mambo mengi kichwani. Sasa kwa nini kwanza ulikosa kukumbuka kwanza mwaka ukakumbuka tu nani mwezi?
Hayo mambo nimeyakumbuka kwa sababu gani? Ni tukio ilikuwa leo na hizo tariki ndo inabidi zikumbuke kwa kila muda ya.
Kwa hiyo leo ndo ulikuwa uzinduzi.
Ya leo ndo ilikuwa anniversary ya group. Yani tuseme kwa mfano akiwa kwa mtu inaitwa birthday yani. Ya.
Asante sana. Amesema kwamba hii leo ndo ilikuwa birthday. Sasa blaza, hivi kwanza mlianzaanzaje kwanza kufungua group hili la Umoja wa Marafiki?
Ya kwanza bro ilikuwa ni kipengele fulani. Unataka historia kidogo au?
Historia ndo nahitaji mimi.
Okay, poa. Ilikuwa ni kundi ambayo ilikuwa inaitwa RCC Group. Badala ya hapo hilo kundi likafa yani. Tukabaki mimi pamoja na mdhamini sasa manager mwenyewe. Akasema hapana, mimi nimeona kwamba hili kundi acha tu niliweke liwe kundi la marafiki. Tukaanza kuadi watu na ndo mpaka hadi leo tumefikia hichi ambacho tulichokifanya hapa mbele za watu.
Anayesimamia hii Umoja wa Marafiki nani?
Ni Machumbe Saidi.
Anapatikana wapi?
Yaani yupo Marekani, Saidi OG ndo jina ambalo limevuma sana, Saidi OG.
Saidi OG.
Yeah.
Sasa blaza, ulianzaje kwanza kukutana na Saidi Machumbe mpaka wewe ukapewa usio?
Okay, nimeshukuru kwa hilo swala. Saidi OG alikuwa ni rafiki yangu tu. Tulikuwa na nilikutana naye kwenye kundi ambalo linaitwa la Marafiki wa Kudumu. Nikidhani walijitambulisha hapa. Sasa hilo kundi ndo tulikuwa na mazoea sana mimi naye. Badala ya hapo yeye kwenda huko tukaunda kundi na ile nyingine pia hapa ya.
Na kwa hiyo Saidi OG unaweza ukatuambia ana kundi ngapi hapa?
Ninazozijua mimi.
Tofauti na hili.
Yaani ni hii na hii nyingine ambayo niliyokuambia hapo, Marafiki wa Kudumu.
Kundi gani?
Marafiki wa Kudumu tu.
Marafiki wa Kudumu.
Yeah.
Tumesikia hapa ulitambulisha watu ambao wanaitwa nao Miracle Gospel. Hao watu vipi sasa Machumbe naye?
Okay, poa, nimeshukuru. Kwa swala lingeenda kwamba la kwaya na miliki kwaya nini ndo ningejua kipi cha kujibu hapo. Pia na bendi ya ndo hiyo Gospel Miracle ni bendi yake pia.
Kwa ndo kundi tatu.
Ya, kwa jumla ndo kundi tatu ya.
Kwa jumla nje sasa mnalipwa kwa shilingi ngapi nyote?
Sisi hatufanyi kazi kwa ajili ya kulipwa, tumefanya wema tu kwa watu kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali ya.
Kabisa.
Ya.
Kwa hiyo sasa mlianzaanzaje kwanza kusaidia tu wasiojiweza au mayatima? Kwa nini hamngesaidia hata hawa ambao wana vilema yani tuambie kwanza.
Nikizani rika zote zilikuwepo. Ya, pia hata vilema tunawasaidia kwa maana kuna umoja ambao ulimuona pale, sio kwamba mkamilifu kama gisi wewe.
Kwa nini mmoja tu?
Yule ndo alibahatika kupatikana na ilikuwa kwa niaba ya kila mwanamemba au kila mwanakamati alete mlengo wake. Ya ndo wao ambao walikuwa wamepatikana kwa njia kama na hizo.
Vilema ni vingi sana, kwa nini sasa mkawaandika tu majina, kwa nini msiwaite?
Tuliona kwamba bora tuanze na kidogo, kwa maana labda tunaweza tukafanya kidogo kinaweza kikafurahisha watu, alafu mwisho wa siku nao pia wanatoa support.
Kabisa.
Yeah.
Sasa bro, hapa umeulizwa swali kwamba mtu mama yako na mke wako, nani ambaye anabeba mimba yako? Na wewe kwanza tuambie hapo bro.
Mimi nitafuata jibu ambalo nililolisikia pale. Yeah, mimi nitakubali kwamba MC aliamua kwa maana ndo alikuwa mwenye swali, alisema tu mimba yangu ni moja. Yeah, ndo gisa alivyojibu.
Mimba yako ni moja.
Ni moja tu.
Vipi sasa? Kwa hiyo mama yako naye unampiga mimba?
Si mimba ya mama amepigwa na baba, mimi siwezi nikampiga mamangu mimba, ila naweza nikapiga mke wangu mimba.
Asante sana. Hatupo huko bro. Unaweza ukatuambia kwanza ili kundi la Umoja wa Marafiki. Mna watu wangapi?
Sasa hivi ni watu 11.
Ya, ila tulikuwa 12. Ya.
Mmetambulisha watu wote hapa, nimeona tu wanaume ndo wanajaa. Kwa nini msiweke wanawake ndani?
Yaani swala la wanawake kwenye group hatunaga muda kuweka mwanamke. Ya.
Hapa kulikuwa kundi ngapi ambazo mlikuwa na waalika?
Hapa zilikuwa kundi tatu.
Kundi tatu.
Ya.
Kwa nini zisiwe tano sasa na nyingine ya kwetu Baba Lao?
Hamna, sisi si nyinyi tuliwalika kama kameramani kuja kutusaidia mental mbalimbali. Ya.
Asante sana. Huyu hapa ni CEO wa Umoja wa Marafiki na ameelezea chochote kile ambacho kilikuwa naendelea kwenye sherehe, na pia alieleza kwamba sherehe yake au group yake imeanza lini na mpaka sasa hivi leo ndo ilikuwa uzinduzi wa group, yani kama vile happy birthday. Yani leo ndo tariki ambazo ili kundi lilivyoanza, na pia mpaka sasa hivi manager yupo Marekani. Manager aliyeanzisha hii group yupo Marekani, na huyu hapa ndo CEO aliyeteuliwa, na manager pia alikuwa rafiki yake. Sasa neno la mwisho kwa watu ambao unao wasaidia, na pia neno moja kwa watu wa mashabiki wa Baba Lao.
Okay, poa. Cha kwanza naweza nikasema kwamba tumeshukuru kwa wale ambao tuliowalika na wameitika wito, ni jambo la kumshukuru Mungu. Cha pili ni kwamba tunaweza tukaomba support, sio kwamba tunaweza tukaishia leo au kesho, hamna. Support zinahitajika tu, kwa maana tunajua jukumu ni nyingi na mayatima ni wengi kama jinsi ulivyosema, vilema pia, mambo kama na hayo, na ndio maana tukatamani kwamba support ishie hapa. Kwa hiyo tukaomba kwa yule ambaye anaweza kupata mchango wake kwa ajili ya kuja kutusupport sisi, ni jambo tu la heri yani.
Asante sana.
Yeah.
Wazee nao je, unataka kuambia nini?
Ya wazee pia wazidi tu kutuombea kwa yale machache ambayo tunaowagabizi au tunaowasaidia, wao nashukuru kwa hilo, kwa maana tuna kitu kikubwa sana cha kufanya. Ya, ila ile kidogo kidogo ya kwetu tunabidi tuwe nashukuru na hiyo.
Asante sana. Hii hapa ni Baba Lao TV na tunaendelea kuwapatia vitu vizuri, vitu vitamu. Hapa ndo CEO mwanangu. Na wewe pambana upate CEO, upate CEO kwenye group nyingine, group la kwako. Mimi hapa ndo CEO wa Baba Lao TV na mimi.